Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Huyu bwana siku moja kaenda kutembelea makaburi, wakati yeye tayari ni Amirul Mu'minin, akawasalimia, assalamu alaikum ahla diyari qaumi mu'minin, na wasalimia watu wa nyumba ya waumini. Halafu akawapa ujumbe, akawaambia inna amwalakum qad qusimat ala warathatikum wa inna durakum qad sakanaha ghayrukum wa inna nisaakum qad tazawwajna ba'dakum hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum. Akaambia hakika mali zenu mlizoziacha ambazo mmezichuma kwa njia zote za halali na haramu, mali hizo zimeshagawiwa kwa warithi wenu, na majumba yenu ambayo mmejenga kwa ufahari mkubwa sana, washakaa watu wengine, aidha yameuzwa au muhimu waliomo ni watu wengine, si nyie tena. Na wake zenu waliokuwa wamewaahidi, wallahi mie ukifa siolewi, mie hapa ninavyokupenda ukifa mie siolewi, washaolewa sasa na wengine, mmeongopewa. Hizi ndio habari tulizo nazo, sijui habari mlizo nazo nyie, mwasemaje? Na ndiyo Ali anasema katika ushairi wake maarufu, anasema an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha amwaluna lidhawi al-mirathi yajma'uha lidhawi al-mirathi najma'uha waduruna likharabi ad-dahri nabniha aina al-muluku allati kanat musaltanatan hatta saqaha bikasi al-mauti saqiha wa kam min madain fi al-afaq qad buniyat amsat kharaban wa afna al-maut ahliha la tarkananna ila ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Anasema an-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Mauti, anasema nafsi zinalia kwa ajili ya dunia hali ya kuwa wanajua. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha, kwamba usalama wa nafsi katika dunia ni kuacha vilivyomo, vilivyokuwa si vya halali ukaviepuka navyo. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba kwa mtu yeyote ambaye baada ya mauti ataikaa. Haya majumba yetu tunayoyajenga, ukishakufa wanao ni wa kwanza watakauliza, jamani, twazika saa ngapi? Jamani, tumwacheni angalau wiki mbili hapa, ni nyumba yake kaijenga mwenyewe, hajaifaidi. Wanao wanataka haraka sana utolewe. Kwa hivyo hakuna nyumba utakayokaa illa allati kana qabla almauti baniha, isipokuwa ile aliyokuwa kabla ya mauti ulikuwa ukiijenga, nyumba ya akhera. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, ikiwa ataijenga kwa kheri makazi yake yatakuwa mazuri sana. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, lakini akiijenga kwa shari na uovu amepata hasara mjenzi wake. Amwaluna lidhawi lmirathi najmauha, Mali zetu hizi tunazikusanya kwa ajili ya warithi, si kwa ajili yetu sie. Waduruna likharabi dahri nabniha, na majumba yetu tunayajenga kwa uharibifu tu wa kidunia na fujo tunayoifanya na kuonyesha ufahari na udhaifu wa nafsi. Naam, ndio tunalolifanya. Lakini jiulize, aina almuluku allati kanat musaltanatan, wako wapi wafalme ambao walikuwa wanatawala? Yuko wapi Hafidh al-Asad? Yuko wapi Fahd bin Abdul Aziz? Yuko wapi Abdullah bin Abdul Aziz? Yuko wapi Sultan bin Abdul Aziz? Yuko wapi Faisal bin Abdul Aziz? Yuko wapi Saud bin Abdul Aziz? Yuko wapi Abdul Aziz mwenyewe? Wako wapi Saddam Hussein? Wako wapi Muammar al-Qaddafi? Wako wapi wengine wao? Wako wapi? Hatta saqaha bikasi al-mauti saqiha, mpaka wakanyweshwa kikombe cha mauti na wenye kuwanywesha. Naam. Wa kam min madaina fil afaqi kad buniyat, na majiji mangapi duniani yamejengwa. Amsat kharaban, yamekuwa magofu. Wa afna almautu ahliha, na watu wake wote wakauliwa wakaangamizwa na mauti. La tarkananna ila dunya wama fiha, usiitegemee sana dunia na vilivyomo ndani yake. Falmautu, kwa sababu hakika mauti la shaka, hakuna shaka, yufnina, yatatuangamiza sie, wa yufniha, na yataangamiza pia huo ulimwengu, si kitu cha kukaa. Kwa hivyo anasema Ali ibn Abi Talib, tumalize haraka, mtanipa dakika chache inshallah. Anasema Ali ibn Abi Talib, attaqwa hiya alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walridha bilqalil walistidadu liyawmi rrahil. Anasema alkhawfu min aljalil ni kumcha Mwenyezi Mungu, walamalu bitanzil, na pia kufanya matendo yako yote kulingana na ushusho Qur'ani na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waridha au walqanaatu bilqalil, na kuridhika kwa kile kidogo Mwenyezi Mungu alichokupa, walistidadu liyaumi rahil, na kujitayarisha kwa ajili ya siku ya kuondoka. Umeandaa kitu gani? Mahala patakwa ni wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Takwa mahala pake ni hapa, akaashiria wapi? Kifuani. Kwa hivyo mahala pa takwa ni wapi? Ni moyoni. Ama mahala pa siyamu ni wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih, amali zote za binadamu ni zake, zitarudishwa kwa mwenyewe, sawa, isipokuwa saum ni yangu mimi. Funga ni jambo la siri, na ndiyo sababu funga ikaletwa baina ya iman na nini na takwa, kwa sababu yote munasaba wake ni mmoja, ni jambo la siri. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisal mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.